Haya matamu umenunua wapi? Kwa mama Chimbabwike. Yaani wewe mama, mikono nayo, miguu nayo, umekaa pale, huendi shamba, uko da, alafu maandazi mume wako yatoke kwa mama nani? Mama Chimbabwike. Alafu umekaa pale, mume wako anakula tamu tamu, roho haikukonekti, haikupi shida. Akina Daniel wakamwambia, sikiliza, sisi tulikotoka tunakula mtama na maji, na tumekuja hapa tutakula mtama na nini jamani? Usione vyaelea. Umefanyaje jamani? Wengi sana mnapenda vitu vizuri vizuri. Kila kizuri unachokiona kina gharama. Usikimbilie vizuri usivyovigaramikia. Usikimbilie vizuri usivyoviandaa. Tunaelewana? Tunaelewana? Akina Danieli wangekuwa waroho, wasingeweza kushinda, wasingeweza kufanikiwa. Wakakubali na wakamwambia kwamba sasa tunao hawa wape unachowapa, ila sisi tupe siku 10 tule mtama na nini jamani, na maji, alafu kama sisi tutakonda tutakula unachotaka, ila sisi tukiwa bora tuache tule mtama na nini jamani. Hapa nafundisha akina mama na akina baba roho ya uvumilivu na kujua ulichokibeba kinachoweza kusaidia kesho yako iliyo bora. Kuna watu mmeua baraka zenu kwa kukimbilia, mmeua familia zenu kwa kukimbilia, mmeua mafanikio yenu kwa kukimbilia. Akina Daniel wakakubali, wakamwambia mfalme, sisi tuko tayari kula mtama na maji, lakini hatutachakaa. Mwambie jirani yako, kibali kikiwa juu yako. Sema tena, kibali kikiwa juu yako, hata kama nakula mtama na maji, siwezi kufubaa, siwezi kuchakaa, siwezi kuchoka. Natangaza jioni ya leo ya kwamba yeyote aliyekuja kwenye maombi ya jioni ya leo, haijalishi unavaa nini, haijalishi unakaa wapi, haijalishi unatumikia wapi, haijalishi unatumikia nini, natangaza jioni ya leo kibali cha Bwana kikae juu yako, kibali cha Bwana kikae ndani yako, kibali cha Bwana kikae ndani yako, kibali